Mapato ya sekta ya madini yanatajwa kuendelea kuongezeka mwaka hadi mwaka tangu marekebisho ya sheria ya madini yalipofanyika mwaka 2017. Katika kuhakikisha mapato hayo yanaendelea kuongezeka zaidi, wawakilishi wa vyombo vya ulinzi na usalama wanakutana jijini Dodoma na Wizara ya Madini kuweka mikakati ya pamoja ya ushirikiano.
Iko haja ya kukutana wote ambao tunasimamia moja kwa moja tuweze kupeana uelewa wa pamoja ili mwelekeo wetu wa usimamizi huo wa kufanana sana.
Akifungua mkutano huu, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu JENISTA MHAGAMA anatoa rai kwa viongozi hawa.
Baadhi ya watendaji wachache ambao wakati mwingine wamekuwa wakifanya ukamataji holela, na ukamataji huo umekuwa ukisimamisha wakati mwingine shughuli za uzalishaji na hasa kwa wawekezaji, na wakati mwingine umekuwa ni tishio kwa wawekezaji, na mwisho wa siku kama hatutajipanga vizuri tunaweza kuwaondoa wawekezaji kwenye sekta ya madini ambayo tunasema sasa tunahitaji kwa kiasi kikubwa.
Waziri Mhagama anawaachia swali viongozi hawa kuhusu ulinzi katika migodi mikubwa nchini kufanywa na raia kutoka nje.
Inashangaza kama asilimia kubwa ya ulinzi kwenye migodi yetu unafanywa na raia wa kigeni. Sasa leo mkutano huu unawakusanyisha ninyi wenzetu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Hebu tuangalie kama eneo hili kweli lina tija.
Mkutano huu unafanyika kwa siku mbili jijini Dodoma. Anet Andrew, TBC.